Suala lake huyu wauliza kwamba hukumu ya musafahatu rijal an-nisa au musafahatu nisa ar-rijal, kupeana mikono baina ya mwanamume na mwanamke aliokuwa ajnabii. Ajnabii ni mwanamke yoyote ambaye kwamba wafaa kisharia kumuoa, sio waweza. Ndiyo, kwa pengine kuna mwanamke yeye ana miaka 100, wewe una miaka 14, haingi, mimi siwezi kumuoa huyo. Hatuulizi waweza au huwezi, twauliza yafaa kisharia. Si twauliza kisharia, je, yafaa wewe kumuoa huyo? Mwanamke yoyote ambaye kisharia atamanika, sio wewe wamtamani, sikia, kisharia kiada atamanika. Mathalan ada sisi kijana wa kike, ada kijana wa kike akifika miaka mingapi hutamanika? Usiangalie wewe, miaka 10, 12, au sio? Kijana hutamani au hatamaniki? Kijana miaka 12 hutamanika. Kwa hiyo kijana kama huyu, wewe hata kama mwanamume una miaka 70 hufai kumpa mkono, mkono kwa mkono. Kunani lazima mpaka mkono kwa gloves? Maana wengine ngoja niweke nguo. Mi hela nieleza ni lilo umuhimu mpaka wewe akupe mkono au wewe umpe mkono, lipi? Haikutoshi wewe una mama, una binti yako, una ukhti yako, una banati wa ukhti yako, banati wa ndugu zako wa kiume, mke wako, mpe mikono na miguu. Hautosheki tu mpaka na wanawake wengine wanne. Salala Muhammad. Hela naambia ile faida uipatayo kushikana mikono. Na kinyume, kijana wa kiume miaka 12, mama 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 naye wewe, mimi kama mamako, mimi hukuzaa, mimi hukuyuku. Ndiyo, kuniyuku kunizaa sio tatizo. Tatizo ni sharia haikuturuhusu. Kwani kijana miaka 12 akimwoa mwanamke mwenye miaka 60 haisihi? Na yawezekana kiakili? Haiwezekani? Basi. Na wewe mtu mzima mwenye miaka 70 kuoa kijana miaka 9, yawezekana? Haiwezekani? Yakubalika kiakili? Haikubaliki? Mtume na Aisha ni kijana mno kwake sana tena. Kwa hiyo hizi siku zaidi nimewahi kuyazungumzia hapa. Siku ya Idi tasikia watu peana mikono, nini ati leo ni Idi. Na makosa makubwa huja vijana miaka 12 zinataka mkono wa Idi, shikamo, salamu alaikum, tosho, simpe mkono. Yaani usimpe, sijakwambia usimpe mkono wa Idi, mkono wa Idi toa, lakini mpeana mikono mambo ya kushumiana hakuna. Jamani, ni masala wallahi, ukimwona mtu kwambia salala nyinyi mmezidi, huyu kama ndugu yangu, huyo ndo mbaya huyo. Sharia ni sharia, usidharau. Ukidharau wallahi Mungu atakuja kukupa mtihani hutouamini kwa kudharau hili. Leo mimi nimezungumza hapa nyuma, sisi Waislamu ya ambayo ni ya kihakika hatuyapigii makelele. Leo skuli za Kiislamu husomeshwa na walimu wanaume si Waislamu au wanawake si wa Kiislamu, hawakujistiri kisawasawa. Si tu majumbani yetu kuna majumba wanawake wafanyikazi nani? Wanaume. Kuna majumba wafanyikazi wanawake na huvugana na mzee, ati mimi nkabila fulani na huyu mfanyikazi wangu nkabila fulani na mume wangu na yuwa hapendi makabila haya, basi ataitembelea atakavyo. Alokwambia hapendi nani? Ngoja itakukosti siku ya siku. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri man? An amri rabbihim. Natija an tusibahum fitnatun am tusibahum adhabun alim. Nyinyi fanyeni tu mukhalafa, lazima mtapambana na fitna. Fitna lazima.
Hawezi Mungu kusema isitokee. Amekataza Mwenyezi Mungu, amekataza Mtumi, hakuna kupeana mikono mume na mke, hakuna kupeana mume na mke. Una hamu? Mimi nimewahi kuelezea kisa. Yule bwana mmoja alimwambia, nyi Waislamu bwana muna ubaguzi. Kwa nini? Kamwambia dini yenu mwasema haifai mwanamume kumpa mkono mwanamke. Yule bwana akamuuliza, wewe ni kutoka wapi? Ambaye mimi natoka UK. Akamwambia, ushawahi wewe kwenda kumsalimia Elizabeth? Malikia yule ana watu maalum wa kumpa mkono. Kwa nini? Malikia. Akamwambia, basi sisi katika Uislamu kila mwanamke malikia. Sisi katika Uislamu kila mwanamke, na atakayekuwa mtumwa ni yeye mwenyewe kujifanya rahisi. Ukimwona mwanamke usalimia salimia watu, ni huyo mwanamke hana thamani. Na makosa ya mwanamke. Kwa nini wewe mwanamke ukubali kuwapa watu mikono? Tena na ama dume baya ni lile limwambialo mke wake, oe, huyu ndo my best friend, huyu ni class muitaje, ha? Classmate wangu huyo, msalimie bwana wife wangu. Na mwanamke naye akateremsha na kimo tini. Wallahi umume dayuthi mara mbili, basi mara moja. Yani wewe muintroduce mke. Jamani, nimemwambia siku zote kinachoarifiwa ni gari, nyumba, si mke. Mke hatangazwi. Mke mali yako hatangazwi. Kwa hiyo haifai, usikubali, usikubali. Kuna wanawake wengine ati huyu ni teacher amenisomesha skuli, na kusomesha tu, akusomesha kupeana mikono, sikuupi mkono. Haifai, ni haramu, ni haramu. Haifai kwa ajili ya Idi, haifai kwa ajili ya hija, haifai kwa ajili ya saumu. Unao watu wameruhusiwa, basi wametajwa katika Qurani. Wale wale walowataua Elizabeth wa kumpa yeye mikono, na kwetu kila mwanamke ni Elizabeth, ila mwenyewe ikiwa hakutaka ataka kujiweka duni ni yeye mwenyewe. Lakini wallahi hakuna sharia iliyomtukuza mwanamke kama sharia ya Kiislamu. Huyu bwana akasema Uislamu hukwambii menena hasi halali mwanamke kusafiri bila maharimu, huku sikumdhiki mwanamke. Kamuuliza, nyinyi kule president wenu akitaka kwenda safari henda peke yake, lazima kuwe na bodyguard security. Sasa ile ni dhilali, ile ni tashrifu. Pale waambiwa hapo wewe ukaekewa, si hapa usiona viongozi wengine hata wengine si wa kweli, lakini akipita mwanzo pita mabodyguard mbele na nyuma. Sasa ni mfungwa ule, manake gari la tofauti na ile gari la prison. Ile gari la prison likipita utaona kuna cruiser mbele, cruiser nyuma. Wale wafungwa wakitoka kotini, na kila wafungwa akiwa wakali, magari ya ulinzi uzidi na magari ya viongozi wakubwa, lakini kwambia wale ule bwana ni heshima ile. Sasa na huyu mwanamke ni heshima, lazima apewe bodyguard. Mbona wewe kuwekewa bodyguard kufilia mbali? Lakini mwanamke sisi tutamheshimu, asisafiri peke yake, lazima umpokee mizigo, kitaka kwenda chooni umshikie mizigo, asibebe. Wewe angalia wanawake wasiokuwa Kiislamu, na tumeona mtu amebeba mabegi matatu, oh, taabani ya nini? Na hawa wa Kiislamu wa sasa waliokuwa sasa.com, henda Dubai, henda China peke yao, wawate wasumbuke, kwa sababu wamekhalifu nini? Nidhamu ya Uislamu. Uislamu anakuambia wewe usisafiri peke yako, wataka utumikiwe. Mimi nitaka kuituma mwenyewe. Sasa mimi mpunda kiongwe, nimezoea kutumika. Mwanamke hataki, watu wengine hawataki kheri hizi. Hakuna. Ukikhalifu sharia ya Mwenyezi Mungu utakula dharubu. Kwa hiyo usikubali wewe kupewa mkono na mwanamke, na usikubali mke wako kumpa mkono mwanamume. Mwiko marufuku. Na hakuna mambo ya first cousin na second cousin. Maharimu ni maharimu, maharimu ni yule ambaye kwamba wewe hufai kumuoa wala yeye hafai Kuolewa na wewe hoyo pia nani mpaka miguu muhag hana neno, lakini asokwa tena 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 upate ati siku ya sio kuna Idi hidi pia nsahali si sana umefiliwa ustadh pole, na ustadhi naye hakuna ha pole. Hii si pole sasa, ni kutoneshana zaidi tena. Kukifiliwa huwa si mikono, ufanya nini? Wakalia fahali hata kiambuke yule mwanamke. Mambo haya jamanini, dini hii tumeitoa wallahi, ndio dini ifanye. Na kila kukiwa nyumba kuna wasomi ndio hutokea zaidi mambo kama haya. Hatari, haramu, haifai. Tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haramu haihalalishi halali. Kama haramu haiharamishi halali. Haiwezi kuwa jambo ni la halali likaharamishwa kwa haramu, na haiwezi kuwa jambo ni haramu likaharamishwa, jambo ni haramu likahalalishwa kwa halali. Kupigana makamama haifai, haifai. Sawa ni kwa mazishi kweli, tumeambia tutaaziane, lakini si kupeana mikono. Je, kupeana makamama? Ustadhi pole tosha. Lakini ustadhi wangu, ustadhi wako hakuna kukubaliana. Kwa hiyo mambo kupeana peana mikono yasiweko, ni makosa kabisa, ni haramu, haifai. Tumefahamu ha? Naam. Naam. Huyu suala sasa hapa uliza. Sikuna huyu kinyume, badala ya mume akafanye kazi mke abakie hapa. Mume uko hapa, mke ndo ameenda. Je, yafaa wanawake kwenda kufanya kazi nde? Wallahi hili ni suala lina utata sana sana sana. Unajua tukija in general mwanamke kufanya kazi kuna zikwazo. Lazima ile mazingira atakao kuyafanya kazi na shida. Jamanini, angaliani katika Qur'ani Mwenyezi Mungu atuelezea katika wale banati Shuaib waliambiwa walisemaje walipoulizwa na Nabii Allah Musa? Qalata la nasqi qalata la nasqi hatta yasdira ar-ri'a'u wa abuna, manake hatuna wa kutuangalia, wewe umeolewa. Sikiza, sikiza Qur'ani. Qalata, kwa nini nyinyi muko hapa? Mazingira hayakuzoea kuona wanawake nje wakitunga nini mbuzi. Mbona mumekaa tu? La, tumekaa kando, wanaume wafanye shughuli yao, wakimaliza ndio na sisi twende. Ina maana mwanamke kiegezo cha kwanza kazi yake iwe mahala hakuna tangamano na nani, wate wanushe mbuzi wao, wakimaliza na sisi tutakwenda kunusha mbuzi. Sasa ndiyo hili la kunielezea kwamba nyinyi mtonisha bahati. Kwa nini muje nyinyi kama wanawake? Wa abuna sheikhun kabir, sisi hatuna mtu wa kutusimamia, babetu mtu mzima, hatuna ndugu wa kiume, tutakula wapi? Tuna shida, tuna haja, tuna dharura. Wewe umeolewa, huna kuangalia? Kama umeolewa kwa kutamani kuolewa, ukamwambia mume ndo maikoko kuni, mwaiwa lugha hiyo, maikoko kuni koko, yani ndo wewe tu kula juu yangu, kama ile neno ule lala juu yangu, mambo yote juu yangu. Yani mke amekwambia mimi njoo nistiri, mimi sina kazi, wewe usijali, nitakulisha mimi. Lakini sasa mke mwenyewe alikwambia namna hiyo Ni maana yeye atakwenda kufanya kazi, na wewe sifanye kazi. Kwa hiyo mwanzo mazingira, atafanya kazi wapi? Kisha shida ipi mpelekeao? Leo kuna wanawake wangapi hufanya kazi na kwao senti tele kwa tele, lakini wapenda ile mambo ya kutangamana tangamana na wanaume. Lakini ikiwa shida ya senti hakuna, wallahi kwao senti pika pika, babake tajiri, mume wake tajiri, hela we mume wako tajiri ufanye pata yeye na wewe mume tajiri ukamwata na mkeo wafanya kazi. Jamani, ni mke hakuumbwa kufanya kazi ya nje, ameumbwa kufanyia kazi wewe ya ndani tu. Mke huharibika kisaikolojia ikiwa atafanya kazi nje, mara huyu mwambia huku, mara huyu mwambia huku, mara humfanyia tashtiti lile bongo lake. Wajua Mwenyezi Mungu ametuumba sisi wanaume, mwanamume aweza kufocus, hawezi kufocus mambo zaidi ya mawili matatu at the same time. Lakini mwanamke aweza huku azungumza na simu, huku angalia kipindi, huku kata chari, huku msotesha kijana. Katika bongo lake ana zawia nne aweza kuzifanya. Sasa lakini hizi zawia nne Mungu akamjalia yeye atulie, kwa sababu haiwezekani wewe kuwa crazy mara moja. Wewe mume amekufanya utoke nje, akakufanya bongo lako liweze kuwa na concentration kwa jambo moja. Nenda huko. Wewe mwanamume mwambie bwana samahani, nataka sikujua mwambia nini. Lakini mwanamke utasikia na kusikia pale kusema wewe angalia TV naangalia, lakini wewe nakusikia. Wewe ushika na simu na simu pia namsikia. Ha! Na ile mambo ya Nabii Allah Yusuf aliyesijua alikuwa akimwona Yusuf akijikata, ile Mungu tu ametaka kuieta. Lakini mwanamke anaweza kukatia, licha kukata kitunguu, akakukatia nyama ya kima yote mwanzo mpaka mwisho, na hukuangalia hata habari haangalii, hata habari hana, na asijikate hata ukucha. Kwa hiyo mwanamke ana dhawabit, ana mipangilio, amepangiliwa mpaka kufanya kazi. Na leo tumetiwa fikra kwamba mwanamke ambaye hafanyi kazi huyo na shazatun fil mujtama, yani ni mtu uko out of sight, out of mind, yani ni mwanamke ambaye kwamba bado amechelewa katika jamii, yuko nyuma kimaendeleo. Ina maana Nana Khadija hakuendelea, Nana Amina hakuendelea, Nana Asia hakuendelea, Nana Maryam hakuendelea, Nana Fatima alayha salam hakuendelea. Walioendelea ni hawa wetu wa kupigana makofi na kupigana nduru kwenye majukwaa na kwenye kupigana zikumbo na makamama kwenye shughuli haya na haya. Hawa ndio walioendelea. Nasallallahu salama wal afia. Wewe angalia hata ile rujula kwa wanaume imepungua. Unajua kuna dhakar na rajul. Rujula. Rujula ni wewe angalia ule simba wa mwitu, simba wa mwitu wa yenye na simba ule wa park. Ule wa park ankula hiyo, ule wa park ule wa simba wa sarakasi ule. Ule simba wa sarakasi na ule simba marara lile uko mwituni. Upi akimwona mtu hamtaka? Ule wa mwituni, au sio? Kwa sababu hajazoea kuona nini? Watu. Na sisi zamani ilikuwa namna hiyo. Mtu amuonao mwanamke takumla mzima mzima. Lakini siku hizi basi tunaweza kupishana wanawake, manake hata wanaume wengine hunuka itela kike. Hawa wanaume wengine ukiketi nao utasikia harufu za kike kwao, kwa wingi wa kutangamana tangamana na wanawake. Zamani alikuwa mwanamke hatoki. Kwa hiyo atokae kwenye wanawake huyo apitapo mahala kila mmoja sikia harufu nzuri, manake ameisikia harufu hakuizoea. Lakini sasa upita hapo wanawake wengi kushinda wewe. Kwenye matatu utaekwa huku na huku, huku mke huku mke, wataka utaki, ukawa kuzunguka huku kuzungukiki, kuzunguka huku kuzungukiki, hatari. Kwenye lifti ukiingia msongamano wa wanawake, kwenye feri ukiingia msongamano.
Yaani wewe utaambatanishwa na wanawake utake usitake. Hiyo saumu sisi hendraiye pale feri ya Rabistara. Ha? Ha? Eh. Ah, si nyufa imevundika haswa, unena saumu imeyanyufa. Zamani ilikuwa ina nyufa, sasa imevundika vundika haswa. Nasallallahu salama wal afia. Yaani tumekwenda kutiwatiwa wanawake ni muhimu katika mpaka na wanawake nao wamekuwa. Kwa hiyo hawa wanawake pia wamekwenda kudanganywa. Ile mwanamke kwenda kuomba yeye kwamba ataka haki zake, ni kwamba yeye kama mwanamke hayapewa haki zake, au kusema mwanamke bwana tunataka asibaguliwe. Wajua ukimwambia mtu tunataka tusibaguliwe, ni kwamba ushakubali kwamba wewe na yeye si sawa, ushakubali. Ushakubali. Ile kumwambia mtu tu bwana tunataka haki zetu msitubague, washakubali kwamba sisi na wao si sawa. Wallahi, somo la kuwaelezea wanawake mpaka wakakinai wakajua kwamba ni kwa mtazamo gani, ni kwa mpangilio gani. Mimi nimeelezea darasa kamili sharuti za mwanamke kufanya kazi, ni sharti gani mpaka mwanamke ataruhusiwa afanye kazi kama mwanamke, lakini yasikitisha. Sasa huyu ameuliza hapa, mwanamke kwenda kufanya kazi nde, ikiwa kuna dharura, ikiwa kuna haja, ikiwa kuna shida na atasafiri na maharimu na ile kazi yastahiki ya mwanamke kuifanya kazi kama ile, ataruhusiwa. Sasa ikiwa na hana mwenye kumwangalia, ikiwa anaye mwenye kumwangalia, afadhali akinai kwa kile kichache atakachokipata kuliko fitna ya ulimwengu atakaokuipata. Wengine wameoa kwa kuna nazi, yani wameoa watoto wao kwa shida, lakini hawakutoka majumbani mwao. Leo kila mmoja ataka yeye mtu nyumba, hata kusaidiana na mume wangu maisha. Maisha gani mtaka kusaidiana wewe naye? Saidianani kusubiri, saidianani kumcha Mungu, saidianani kufanya ibada. Hayo ndio nataka kusaidiana. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wataawanu alal birri wa taqwa. Ni kusaidiana maisha tu. Kama sisi shida yetu maisha, shida yetu sisi ni ibada, shida yetu sisi ni taa, shida yetu sisi ni kuwa mbali na maasi. Hii ndio shida yetu. Lakini shida yetu si maisha. Mwenye maisha mazuri takufa, asokuwa na maisha mazuri pia suala. Lakini je, baada ya maisha haya una maisha gani huko? Hapo jiulize, unayo maisha mazuri huko? Unaye wa kukusaidia maisha mazuri huko? Hapo ndipo tujiulize. Naam, naam. Inapokelewa kwenye sijda au ehe. Suala ameuliza uzuri, dua uzuri ni kuomba kwenye sijda au kuinua mikono ukaomba? Ni hivyo. Kuomba kuinua mikono katika dua, hadithi takriban ni mutawatir maana. Kuna mutawatir lafdha na mutawatir maana. Yani zimekuja hadithi nyingi za kuonesha Mtume swalla sallam alikuwa wakati akiomba dua akiinua mikono. Lakini dua nzuri ni ipi? Ni ile dua itakayokuomba kwa ikhlasi. Mahala gani? Mahala ambako kwamba patakuwa wewe na Mola wako mumesafiana, uko faragha. Ila tu Mtume swalla sallam ametuambia kwamba aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbihi wa huwa sajid. Sujudu, hapo ndio sehemu ya kuonesha kwamba yeye uko karibu zaidi na nani? Mtume swalla sallam akatuambia tukithirishe dua, faqimna an yustajaba, yani tukisujudu tuombe sana, ni hakika tutajibiwa. Yani tukiwa kwenye sijida tuombe sana, sababu ni hakika tutajibiwa. Kwa hiyo wewe ukiwa kwenye sijida omba sana maombi utakayo, hata kama unataka Kiswahili lakini kwa moyoni, omba kwa lugha yako lakini kwa moyoni, omba maombi yoyote, maombi yoyote wewe muombe Mwenyezi Mungu, lakini wasi mashhadaka, panua, omba mambo ambayo kwamba ni muhimu uwe nayo, omba mambo ambayo kwamba ukiyakosa utapata hasara. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati wa qina adhab. Haya ndio maombi. Kazi ziende sawa, zisende, mwishowe itafika wakati, lakini mambo ibada lazima iende sawa. Ama ibada ikienda kombo, hatari. Ibada hakikisha iende. Ndio Mtume swalla sallam alimwambia ule sahaba, alimuuliza, ya Rasulullah, qul li qawlan fil islam, niambie neno moja tu katika Uislamu. Baada ya kuniambia wewe sitamuuliza tena mtu anambie. Mtume alimwambia qul amantu billah thumma taqim. Bas, omba istiqama katika ibada, omba istiqama katika ibada. Mambo yote na yende cross cross, ila ibada straight, hakuna taki hivi na hivi. Ibada takawe thumma istaqim katika ibada yako. Sio leo Ramadhani, yalla kesho Ramadhani imetoka, kuisha Ramadhani tumemaliza. Ibada haimaliziki. Ramadhani imekuja kwa lengo la kukusaidia wewe, ulikuwa kwa mvivu, sasa haya yani tia chaji, tujichaji. Ni kama kwa wale ambao wamepungua chaji wapate kujichaji, lakini haikuja kwamba Ramadhani basi ikimalizika hakuna tena, ni kuchaji sasa. Ndio nuktatul intilaq, starting point. Ile starting point maana yake hujafika, ndio pa kuanzia ni hapa, ndio Ramadhani. Kukoma ni wapi? Inna ila rabbikal almuntaha. Bas mwisho ni wapi? Ila rabbikal muntaha, mpaka kwa Mungu, mpaka ufike kwa Mungu wewe mbio. Kwa sababu gani? Mungu ametuambiaje? Fafiru ila Allah, kimbieni. Tukimbie twende wapi? Marathon, marathon. Kwa sababu kila jambo sisi tunaambia tuchukue upole, ila kwenda kwa Mungu, wasari'u ila maghfira, fanyeni haraka mbio, munani taka maghfira. Ukishakupata khalas, tosheka. Salman al-Farisi radhiyallahi alayhi alikuwa akisema, ajibtu libni adama yamla'u fihi min adh-dhahk wala yadri Allahu radhin anhu am sakhitun alayhi. Wajua alikuwa hapendi kucheka Salman. Salman al-Farisi labda ni watu kidogo, ni sahaba Mtume sasa alimwambia Salmanu minna ahla albayt, katika jamaa zangu Salman, hata kama toka Fursi ni jamaa zangu. Sasa huyu alikuwa kwa hapendi kucheka baada ya kufa Mtume, wakamuuliza mbona hucheki? Asema mimi nashangaa kumwona mtu acheka na hajui Mungu amemridhia au amemkasirikia. Utacheka vipi wewe na huna hakika? Siku akufa kila akioshwa bonge la smile. Jamaa wakaja kumwambia, nafikiri ni Abu Dharr, wakamwambia huyu Salman ucheka? Asema alikuwa alikisema yeye, mimi nashangaa mja vipi atacheka na hajui Mungu uko radhi. Sasa amejua uko radhi, Mungu ako radhi na yeye, mwateni acheke. Kwa hiyo hata mkamfunga vipi atacheka, kwa sababu ashajua kwamba Mungu uko radhi na yeye. Alikataa kucheka hapa, Mungu yamchekesha huko. Ya salam. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Naam. Dua ya Ahlul Badri si dua ile, au utaweza kusema dua ya Ahlul Badri, maanake pale mwanzo wataja asma Ahlul Badri, kisha ndo kuna dua waomba kupitia kwa wale uliowataja nao ni Ahlul Badri. Je, yafaa? Nafikiri masala ya tawassul, hii ni masala ya kutawassal, kuomba kupitia, kuomba kupitia, kuna kuomba na kuomba kupitia, kuna kuomba. Shirki ni nini? Na hapa masala muhimu watu waelewe. Shirki ni nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, umjalie Mungu ana mwenzake na yeye ndo amekuumba. Yaani mimi nikimuomba huyu, bwana mpana mimi shilingi 100. Mimi nimekuomba bwana mpana mimi shilingi 100. Umenipa shirki hiyo? Kwa nini si shirki? Mtume tu atuambia idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe nani? We Mungu. Ehe.
Ngoja, itikadi kwa midomoni, kwa moyoni. Umepata hiyo kama hukumu mtu kwa moyoni, wewe wajua moyo. Mimi nimekwambia wewe nipe shilingi 100. Mtume hadithi sahihi amemfundisha Ibn Abbas, idha saalta fas'alillah. Hakuna tafsiri nyingine hata kizungu. Ukiomba muombe nani? Bwana mpe na mimi 100. We Mungu. Ehe. Wewe ndio utoao. Mbona umenipa wewe? Lakini mbona wajua kumwambia mtu amefanya shirikina? Sasa nikueleze namna ni hutojua mpaka alfajiri. Wajua watu wapenda kupeana shirki mahala sio shirki. Shirki mwanzo kuna hivi vitu viwili. Wajua wanazuoni wameafikiana kwamba tawassul bil ahyai hii ni moja kwa moja, yani bwana niombee na mimi yafaa al ahyai, sawa? Yani wanazuoni wote wasema mimi nikija kwako nikwambia niombee na mimi kwa Mungu, mimi nimekuja kwako bwana niombee na mimi dua kwa Mungu, yafaa ifai? Inafaa. Sasa wewe umekufa, nimekuja kwako pale pale kaburini, niombee na mimi kwa Mungu, yafaa ifai? Kwa nini? Hiyo ndo aya ulioishika, wama anta bimusmi'in man fil qubur, wewe huwezi kuwasikizisha. Hapa hawakusudiwa wasokuwa kaburini. Mtume katika vita vya Badri alizungumza. Mtume katika vita vya Badri alizungumza na wale kina Abu Jahali na kina Utba na Shaiba, akawaambia hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan fa inni wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan. Na hadithi kwa kwenye Bukhari, mumepata kile ambacho Mungu wenu, si nyinyi mumenena Mungu wenu amewaahidi mazuri, je, mumekikuta? Mimi Mungu aloniahidi mmekikuta, ni kweli. Sayyidina Umar akamwambia, wewe wazungumza na watu na wameshakufa. Akamwambia, ma antum, hamukuwa nyinyi mwasikia zaidi ya wao. Innahum latasmauna qar'a ni'ali ahadikum, wao wanasikia mpaka mlio wa sati ya viatu vya mmoja wenu. Viatu ukiondoka pale kaburini, kama kaburi ni ina kabro na wewe umevaa mokas, ko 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 ko, anazisikia. Ya kwanza. Ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi sahihi atuambia, ma min muslimin yamurru ala qabri akhihi musliman fayusallimu alayhi illa rada Allahu ruhahu, hakuna muislamu yoyote atapita katika kaburi ya muislamu yoyote akamsalimia, Mungu huirudisha roho yake akamjibu. Wayastanisu bihi in kana yaarifuhu, na yule maiti atafurahi ikiwa alikuwa amjua. Wewe waitwa nani? Abdul Hakim huyo ankuja leo kututembelea. Yule maiti amekusikia, amekujibu na amefurahi. Sasa nini wama anta bimusmi'in? Yani wewe hawa wamekufahisia,